Korogwe kama sehemu pia ya taifa, sisi pia tumejipanga kuhakikisha kabisa kwamba kusiwepo na madawa ya kulevya, kampeni ya kuondoa viroba kwa sababu tayari vishapigwa marufuku, na kuhakikisha kabisa hakuna mashamba ya bangi. Kwa hiyo kwa kutumia vyanzo vya Wasamaria wema tuliweza kupata taarifa ya uwepo wa kilimo cha bangi katika maeneo haya ya Kijungu Moto. Kwa hiyo kilichofanyika ni mawasiliano mazuri kati ya ofisi ya polisi ya wilaya pamoja na mkoa. Kwa hiyo mimi nashukuru ofisi ya mkoa chini ya RPC pamoja na timu yake, na kwa namna ya pekee pia RSPO ambaye ameandaa timu aliweza kufika mapema Korogwe kwa ajili ya kuanza operation hii. Kwa hiyo operation yetu imeenda vizuri, tumefika hapa, watu waliotupa maelekezo yamekuwa ni mazuri, na eneo hili tumepata ulimaji wa bangi umechanganyikana na mahindi, lakini eneo lisilopungua ekari 3. Kwa hiyo tayari pia tunaendelea kufuata vyanzo vingine vya taarifa ili tujiridhishe na kuweza kuchukua hatua. Wito wetu kwa wananchi wote, sasa hivi tutachukua hatua kali zaidi kwa viongozi, kwa sababu haya maeneo kuna serikali za vijiji, kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa kata na vile vile kuna kamati za ulinzi za vijiji. Sasa haitakuwa jambo la kufurahisha tunapokuta kilimo cha bangi kwa ukubwa namna hii bila serikali kuweza kujua hata kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo wananchi tuendelee kushirikiana kupeana taarifa ili tuweze kuhakikisha kabisa mji wetu umekuwa salama na wananchi wetu wanaweza kuwa salama, kwa sababu athari ya bangi inaonekana kwa watoto, kwa vijana, makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunapoweza kuangamiza kwa pamoja, Korogwe inapokuwa salama, basi Tanzania nzima inakuwa salama.